Mohamed Moni, jiandae Mheshimiwa Regina Ndege, jiandae Musa Ramadhani Sima.
Nakushukuru sana Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi walau nichangie kidogo katika wizara hii muhimu, wizara muhimu sana hii. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia afya sisi sote na tupo hapa. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anaendelea kulihudumia taifa hili, kwa namna ambavyo anatumikia Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri. Kwa hakika anafanya kazi kubwa sana. Mimi nafahamu kila mbunge hapa kwa wakati mmoja au mwingine ameshawahi kwenda kuomba jambo. Mnafahamu namna ambavyo ilikuwa rahisi na anafikika. Lakini pia nimshukuru Naibu Waziri. Ni rafiki mzuri wa ndugu zangu wote mlioko hapa, na mimi ninaamini wale ambao tunatoka kwenye majimbo yenye shida nyingi, majimbo ya vijijini ambao watu hawana uwezo kutibiwa, mara moja au mara mbili tumeenda kwake na ametusaidia. Nichukue nafasi hii pia kumshukuru Katibu Mkuu na watendaji wake. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia nimshukuru mtendaji mkuu wa MSD. Tumekuwa na changamoto ya muda mrefu sana huku nyuma. Nyie ni mashahidi, huko vijijini dawa zilikuwa hazifiki, lakini kwa sasa kuna flow nzuri ya dawa. Mheshimiwa Waziri, utakuwa ni shahidi. Bunge lililopita moja ya ajenda kubwa ilikuwa hapa ni MSD. Lakini kila anayechangia leo maneno yamekuwa machache kwa sababu dawa zinafika kwa wakati. Lakini kuna jambo la muhimu hapa la kuongea kwamba kazi ya MSD imebaki kupelekewa fedha kwenda kununua dawa na wale waliopeleka fedha kwenda kuchukua. Sasa hii jambo haliko sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, hatuna option nyingine, ni lazima MSD wapewe fedha. Hatuna option nyingine. Kama tuna dhamira ya dhati ya kuhakikisha afya ya Watanzania inakuwa imara, ya kupunguza gharama za serikali za kununua dawa, ni lazima fedha iliyoombwa na MSD wapewe. Kumekuwa na changamoto, wakati mwingine unaweza kujiuliza maswali kwamba mbona MSD kila mwaka wanapewa fedha lakini hawana capital ya kuendelea kufanya kuagiza dawa wenyewe. Nimejaribu mimi kufuatilia hili jambo, nikaona ni kweli kwamba wabunge wengi wanaweza wakafikiria hilo kwamba wale MSD pengine kuna fedha ambayo wanabaki nayo, lakini ukweli ni kwamba fedha anayepelekewa ndio anayetumia kwenda kununua dawa na kafaida kale kadogo pengine ndo anayetumia kuendesha ofisi. Sasa ni lazima sasa tuangalie namna bora sasa ya kutoka hapo walipo, na namna bora ni kuhakikisha Wizara ya Fedha imewapa fedha. Hivi sijui tumewahi kufikiria, ni lazima tuamini kwamba katika kitu cha thamani kubwa hapa duniani ni uhai, na ni ukweli kwamba afya ndiyo uhai. Hapa nyuma hapa kumetokea ugonjwa wa uviko. Ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu dawa zote tunaagiza huko nje na viwanda vyote vilikuwa vimefungwa. Kwa nini hilo halionekani? Maana yake kuna siku tutakosa dawa moja kwa moja kwa sababu tumeshindwa kuempower MSD. Mimi niwaombe sana Wizara ya Fedha waangalie kwa upana mkubwa changamoto hii namna ambavyo ilivyo kubwa. Na ni bahati nzuri tuna mtendaji mzuri wa MSD sasa hivi. Tunaweza tukamwamini, tukampa fedha, tukaangalia baada ya miaka mitatu nini kinaendelea. Lakini tukiendelea kuwapa vifedha ili waagize dawa, wataagiza dawa, watapeleka huko kwenye mahospitali na wao hawana kitu na hawana development plan ya aina yoyote. Kwa hiyo maana yake maisha yetu yatakuwa ni hayo. Mimi niwaombe Wizara ya Fedha katika hilo, ni la msingi sana. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, kuna changamoto kubwa sana ya utumishi wa afya, kubwa ya kupindukia. Jimboni kwangu mwaka jana tumefungua zahanati 8 kwa pamoja, lakini hizo zahanati hazina wahudumu. Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi zinakuja vijijini. Nikutolee mfano kwenye hospitali yetu ya wilaya, mmetuletea fedha, tumefunga x-ray mpya, ultrasound mpya, mashine ya macho mpya, ya meno mpya, lakini hakuna mtumishi hata mmoja. Maana yake zinachakaa, mmetuletea mpya, zinachakaa, hamna chochote kinachoendelea. Sasa mimi niwaombe sana Mwenzangu mmoja alisema tunavyoendelea kuweka hii miundombinu ya afya ni lazima tufikirie pia ni namna gani tutapata watumishi wa kwenda kusaidia kwenye vifaa hivi. Haina tija yoyote watu wangu pale Chemba wakiona kuna x-ray mpya kweli, kuna ultrasound, lakini hakuna chochote kinachoendelea. Mtu akitaka kufanyiwa ultrasound lazima aje Dodoma General. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana katika hilo, hebu tusaidie. Naamini sasa kwenye watumishi hawa ajira mpya zilizotangazwa mtatufikiria zaidi katika wilaya yetu ya Chemba. Kwenye kada zote za afya sisi tuna asilimia 20 na kitu ya watumishi. Unaweza ukaona changamoto kwa ukubwa wake ilivyo kubwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaombeni sana sana sana. Jambo jingine la muhimu, miradi ya afya ambayo inatekelezwa, hii miradi sijui ya World Bank, ya Global Funds, kuna changamoto kidogo ipo. Kwa mfano, tuna jengo la kata ya Msaada limeanza kujengwa mwaka 2007. 2007 hapo watu wengine walikuwa, mpaka leo halijakamilika na limeishiwa njiani na watu wanaliona kila mbunge akija nawaambia kama unataka tukupe kura hebu malizia ile ujengo. Lakini sasa kwa nini tunakuwa na mipango ambayo haikamiliki? Lakini pia tuna kituo cha afya cha Makorongo. Sasa hivi kinatumika na kilifunguliwa na Mheshimiwa Rais wakati huo Jakaya Mrisho Kikwete. Hakina theater, hakina maabara, hakina mochari. Kwa hiyo sasa kwa nini kiwe nusu? Nikuombeni sana, naombeni. Nimeandika barua mara kadhaa. Tulimwomba mkurugenzi akaandika, tukamwambia tulete BOQ, lakini mpaka leo bado hakijakamilika. Wala hakuna fedha yoyote ambayo imekuja kwa ajili ya umaliziaji wa majengo haya. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru tena wizara, niwashukuru watendaji, lakini niwashukuru waziri. Naomba kuunga hoja mkono. Asante sana.
Asante.